Sasa tuelekee mkoani Tabora. Baraza la madiwani la halmashauri ya Urambo limeridhia kusakwa kwa watumishi wa halmashauri hiyo wanaodaiwa kushirikiana na mawakala wa kukusanya ushuru na kuisababishia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 63. Agizo hilo linafuatia hoja ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kuhusu kupotea kwa vitabu vya ushuru vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 63. Mwandishi wetu Dr. Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa.
Watu hao walipotafutwa sasa, akaambiwa kwamba watu wale hawakurejesha fedha inayotakiwa. Kaonekana wengine wako katika halmashauri zetu hizi hizi, wala hatuna haja ya kumuomba katibu mkuu, wala hatuna haja ya kumuomba mtu yoyote. Tunachofanya sisi ni kumwagiza katibu tawala wa mkoa wa Tabora Dr. Tea Ntara ahamishe wale watu wote walioko katika halmashauri ambazo ziko katika mkoa huu, waletwe hapa waje wakajibu maswali.
Swala hilo limejitokeza wakati wa kikao cha baraza la madiwani cha kupitia hoja mbalimbali za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, kikao ambacho kimehudhuriwa pia na mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri.
Haiwezekani, haiwezekani, tumesema haiwezekani. Tunachotaka wahusika wote wale ambao wako hai waje hapa watupe uthibitisho. Hivi mtu akifanya uzembe akaisababishia halmashauri hasara, anayebebeshwa mzigo ni nani na hatua gani zinachukuliwa dhidi yake?
Lakini kama wako hai, haijalishi walipo, watarudi na watashtakiwa ama wataleta hiyo nyaraka. Na si tu kushtakiwa ama kuleta hiyo nyaraka, kuna muda tumeweka pale, kama unakumbuka, tumeweka kwamba mpaka ikifika tarehe 30 mwezi wa 7 nyaraka zote ambazo hazionekani ziwe zinaonekana.
Je, nyaraka za serikali zinaweza kupotea hivi hivi? Angelina Kwingwa ni mkuu wa wilaya ya Urambo.
Haiwezekani nyaraka ya serikali ipotee. Inapoteaje nyaraka ya serikali kiholela?
Nadhani tukisimama sisi viongozi, tukasimama na kanseli yetu, tukasimama na wakuu wetu wa idara, tutakwenda vizuri tusipooneana aibu.
Kama ndivyo hivyo, sasa itakuwaje?
Sasa tunakwenda kuchunguza kila ofisi, nyaraka iliyopotea aliyekuwepo ataitafuta. Labda kama mtu aliyepoteza nyaraka hiyo amefariki, na hata kama tunaambiwa kwamba amefariki, tutahitaji uthibitisho wa kwamba kweli amefariki.
Na ufuatiliaji huo una tija ama una ufanisi wowote kwa halmashauri?
Tukifanya hivyo italeta tija, kwa sababu na wale ambao wanaotarajia kwenda kufanya hivyo wataogopa. Kama kuna watu wataona wamefinywa finywa, wamepelekwa sehemu ambapo panapohusika, wataogopa.
Nadhani hii imeamsha ni kwa ajili ya serikali ya awamu ya tano kwa mambo yake yalivyo serious kwa usahihi. Nadhani hakuna mtumishi ambaye atakuwa ni mzembe kiasi hicho kama mambo yalivyokuwa yakitokea zamani.
Kutoka.